Wananchi wa Kagecha lazima tuwe wakarimu kwa walimu wetu. Tujenge ukarimu, tuishi nao vizuri walimu wetu, kwa sababu wanahitaji ukarimu wetu sisi ili waweze kutuondolea ujinga katika maeneo yetu. Tukimwekea mazingira mazuri mwalimu ya kufundisha, basi yeye atakuwa na mazingira mazuri ya kuishi na sisi katika maeneo yetu, na hatakuwa na mazingira mazuri zaidi. Mpe ushirikiano. Watoto wetu ni watundu sana. Wengine wanahitaji kutandikwa kiboko, kukumbushwa kwamba kiboko kinauma ili aweze kuwa na nidhamu. Lakini ukiitwa na mwalimu kwamba njoo tujadiliane juu ya maendeleo ya mtoto wako, mzazi unakuja umeshakunja ngumi. Unakuja wanaanza kutaka kuleta vurugu. Hiyo haitokusaidia. Uwe msikivu kwa mwalimu. Kuna changamoto ya mtoto wako, njoo tuzungumze. Njoo uzungumze na mwalimu. Muone namna kutatua changamoto dhidi ya mtoto wako. Lengo letu ni kuondoa ujinga. Mtoto hapate elimu. Umeona wachache waliopita mbele yetu hapa. Wengine wanaongea kwa kujiamini, wengine bado hawajaweza kujiamini. Natamani wote waweze kuwa na ujasiri wa kuongea mbele za walio wengi ili kumjengea ujasiri, lakini pia tumjengee uelewa itakayomsaidia yeye mwenyewe. Tumekuwa na tabia vya hapa na pale kudhoofisha na kutunga vitu visivyofaa. Kuna baadhi ya wachache wanasema usiende kufanya maendeleo shuleni kwa sababu hiyo shule ni ya Ng'ong'a. Ni upotofu, ni watu wasiokosa akili na maarifa ndio wanakuja na maneno ambayo hayachangii maendeleo ya watu. Programu ya chakula ni kwa ajili ya watoto wetu. Mimi nachangia kama mzazi, mimi nachangia kama mwananzengo, mzaliwa wa hapa, na wewe changia angalau tufanye maendeleo kwetu. Ni wangapi wamesoma shule hii hawajawahi kuleta hata mboni moja? Lakini wana uwezo kupata mboni moja kwa mwaka, yeye mboni moja kwa mwaka hajawahi kuleta. Na hapa ndipo alikopatia elimu, anasoma huko alipo, anafanya kazi yake nzuri, hajawahi kurudisha fadhila. Wewe unayelima kila siku, kumbuka mtoto wako anashinda shule kila siku. Pelekee mahitaji yake ya msingi ya chakula ikae sawa. Swala la chakula lisiwe swala la kuvutana. Ni swala ambalo unapaswa kuona umuhimu wake. Mambo yamebadilika. Mtoto afike shuleni ule muda apate chakula, aendelee na kusoma, ili mwisho wa siku ufaulu wake umsaidie yeye na familia yake kwa ujumla, ikiwa na wewe mzazi. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha mipango yote ya chakula. Na sasa hivi kuna sheria, kuna mikataba ya lishe shuleni na mikataba ya lishe kwa ujumla wake. Mkuu wa mkoa Mara, Rais ameshaingia mikataba na wakuu wa mikoa yote kuhakikisha kwamba lishe inakuwa ni ajenda katika vikao na lishe inatekelezwa kwa vitendo kwenye jamii. Kuna changamoto za utapiamlo na maradhi kadha wa kadha yanayotokana na lishe duni. Hii ni kwa sababu watoto wengi wapate lishe inayostahili, kwa hiyo inadhoofisha hata maendeleo ya makuzi kwa watoto wetu. Lakini kwenye shule zetu pia watoto wengi wanashinda njaa na mambo yamebadilika. Kwa hiyo tunalazimika swala la lishe ilivyoingiwa mkataba kuhakikisha kwamba tunasimamia, mkoa wanasimamia, wilaya wanasimamia, halmashauri pia tunasimamia. Baraza la juzi tumepitisha sheria ya lishe. Sheria ndogo ya lishe imepitishwa tarehe 28 Ijumaa. Ikisha kamilika process yake itarudishwa kwa wenye viti wa vijiji, vitongoji kusimamia ile sheria. Kwamba swala la lishe kwa mujibu wa sheria unapaswa kutekeleza kama mzazi, una nafasi yako. Lakini wadau wote wa lishe wataendelea kushirikiana pamoja kuhakikisha kwamba wote tunasimamia zoezi hilo shuleni. Swala la lishe tulichukulie kimzamzaa, na wale wanaopinga lishe, wanaokuja na maneno yasiyofaa, wao tumeshaweka utaratibu mzuri. Nafikiri maelekezo yangu ni kwamba vijiji na vitongoji mkiendelea kuwalea, nyinyi mtakuwa na la kujibu mbele ya nchi yetu. Ni ya utawala wa sheria. Tunafanya kwa kuheshimiana, tunafanya kwa kubaliana, tunafanya kwa utaratibu bila kumbugudhi mwingine. Lakini tabia ya kingwana ni culture yetu ya Tanzania. Tuendelee kuwa wangwana. Anayekiuka utaratibu yeye pia atawajibishwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa tusifike mahala pa kuwajibishana kwa kiasi hicho, bali tufike kwa utaratibu wa kufanya kwa hiari, kwa sababu tunafahamu maana yake. Zungumzia umeme, vitendea kazi kama photocopy machine na kadhalika. Hivyo ni vitu vya muhimu sana katika taasisi. Tuna changamoto namna gani uweze kuleta photocopy machine, inahitaji gharama za uendeshaji ni kubwa sana. Ukisema utumie generator kukiendesha, mwalimu hapa utafeli. Kwa lazima tuendelee kutafakari njia mbadala kufanya ile angalau tupate huduma. Lakini kwa kuwa tumeingia kwenye program umeme kila kitongoji, Kagecha ni miongoni mwa vitongoji vitakavyofikiwa na umeme vitongojini. Umeme utakapofika Kagecha, taasisi lazima ifikiwe. Ni maeneo ya vipaumbele. Kwa hiyo ina maana kwamba tunaposubiri mpango mzuri wa serikali, na sisi kwa wakati huu tuendelee kuangalia nini mbadala tufanye tukusubiri yajayo ambayo serikali imepanga. Kwa hiyo tuendelee kuona namna ya kufanya. Juzi nilikuwa na mazungumzo na watu wakati wa budget, tumeambia wale wadau wanaoleta mnara pale wanaweza wakaharakisha. Wale wadau wakiharakisha kuleta mnara, pia tutaisaidia serikali pia kuharakisha ile huduma, kwa sababu hatutosubiri program ya muda mrefu, tutatengeneza program ya muda mfupi ili maeneo yote yafikiwe na umeme. Kwa mipango yote ipo, kuna mpango wa REA, lakini pia kuna mpango wa wawekezaji wanaotaka kuja hapa Kagecha. Anakuja kuwekeza mnara, atakuwa na kila kitu na umeme atavuta, lakini serikali pia italeta umeme. Kwa atakaye kuwa wa kwanza, sisi tutahakikisha kwamba nishati inafikia katika shule yetu, kuiweka katika utaratibu mzuri. Imezungumza swala la ujenzi, upungufu wa nyumba za walimu. Hii ni hatua. Tumemaliza hapa, tumeona madarasa tumemaliza, lakini bado tuna upungufu wa madarasa mawili. Kwa hiyo kwa kazi kubwa mliofanya wana Kagecha, kutumia nguvu zenu kubwa, kwenye halmashauri tumepitisha milioni 56 kwa maalum kwa ajili ya kuja kuongeza madarasa mengine mawili na kupata nyumba ya mwalimu. Zile fedha zimepitishwa, tunasubiri mchakato wa budget, fedha zije tuanze huo ujenzi. Lakini nitarudi kwenu kuwaomba, mara tukipata zile fedha tutaweka utaratibu wa kuzitumia vizuri. Tunaweza kurudia utaratibu wa kujenga maboma mengine, na mimi nitakuwa na nyumba nyingine ya mwalimu pale nitajenga, ili zile fedha zije zisaidie sehemu nyingine huko juu, lakini mambo ya msingi huko chini ndio tumemaliza, ili walimu wetu wakae mahala pazuri. Serikali inapopanga kuja kutushika mkono, na mimi napanga namna gani na wananchi tufanye jambo kwa maendeleo yetu. Kwa tutatekeleza vizuri, tuombeane heri, afya na uzima, wakati ufike tuendeleze maendeleo yetu. Na wajua kwamba nyinyi ni wapenda maendeleo na hamrudi nyuma. Hongereni sana. Tutaendelea kuijenga shule yetu kwa sababu ndio shule yetu. Na tuna sababu kujenga shule yetu, ipo ndani ya nchi yetu, tunajivunia kuwepo na tunajivunia kuwa na shule yetu ya Kagecha. Yote haya ni kwa sababu ya mapenzi mema sana ya Mwenyezi Mungu.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.